Aliyekaa hapa mbele yako bwana, huyu ndiye mama yake na Hassani. Mama bwana, kidogo tunakuhofia hivi.
Kwa nini?
Mama, huo uwezo unautoa wapi?
Mimi niliwaambia nina nguvu. Tena nina nguvu nyingi sana.
Una nguvu nyingi sana hizi kazi unazozifanya. Mwanzo tuliona kama umefanya utani utani, ila hili lililofanyika leo kidogo limetushangaza.
Niliwaambia nitamtoa mwanangu. Mmeamini na nimemtoa. Na misukule mingine nimeitoa. Kwa hiyo Mama Khadija hawezi kucheza na mimi.
Tunasikia hiyo ni advertise tu, kama ukiamua kumfanyia kitu kipo kikubwa zaidi ya hiyo.
Nataka nimpeleke mochwari siku 7. Akiendelea kuleta kiherere chake tena.
Hapa ulipokaa ndipo alipokuwa amekaa mwanao Hassani. Siku zote hizo nini kilikuwa kinamzuia yeye kutoka kwenye hii nyumba?
Si alikuwa amefungwa?
Kweli mama, mtu anaweza akafungwa ashindwe kutoka? Mbona anasema alikuwa na akili timamu ila akitaka kutoka anashindwa.
Hamna, alikuwa hana akili timamu.
Yeye amesema alikuwa anakumbuka kila kitu, anaona watu wanapita ila akitaka kutoka anashindwa.
Alikuwa anaona watu wanapita ila kuongea na kutaka kutoka alikuwa hawezi. Yaani amemfunga ufahamu wa kutoka nje.
Okay. Tumeshabahatika kuongea na mwanao kama ulivyokuwa umeturuhusu muda ule, kweli tumeongea naye. Kuna kitu kimoja tunashindwa kukingamua. Yule mtu ni msukule kama wenzake au ni nini? Kwa sababu mbona tumeongea naye, wale wengine hata kuongea wanashindwa.
Yule si hajakatwa ulimi. Yaani yule ndo alikuwa anataka kuwekwa kwenye fungu la misukule. Sasa bado kidogo tu kuna mambo fulani Mama Khadija alikuwa anataka kuyarekebisha ili amtoe kabisa sasa msukule. Ndio maana umepata nguvu ya kuongea naye. Na mimi kuna dawa fulani nimempaka ndio ufahamu wake umerudi.
Manake pale mwanzo alikuwa bado hana ufahamu, ndio maana tulikuwa tunaona amekaa ametulia.
Sasa zile nilivyomtoa si ulikuwa unamuona kabisa hana ufahamu. Yaani alikuwa haelewi chochote. Lakini kuna mambo yangu fulani hivi nimefanya basi.
Mama, huo mlio uliotoa watu, hebu inua kidogo kwanza ionekane huko. Ni nini?
Yaani sitaki kuielezea. Kitu kimoja kikubwa sana na hakipatikaniki hapa Tanzania.
Mama Khadija anavyo hivi vitu.
Hana Khadija.
Hizi hasira za wewe kufanya hivi, nini kabisa alichokuuzi Mama Khadija ambako akasema bora tu nifanye hivi tena hadharani na ukatuzuia sisi tusiongee chochote?
Khadija anadharau. Nguvu zake, Khadija ana nguvu nyingi sana, tena kubwa, lakini masharti ndo amekosea. Khadija mimi mwenyewe, yani mimi mwenyewe simpati Khadija, lakini sasa yeye amekiuka masharti. Na katika kazi zetu ukishakiuka masharti tu basi nguvu zinapungua.
Ni kweli kwa ulilolifanya limetushangaza, umesema nguvu zimepungua. Wewe ni nani? Hizi nguvu unazitoa kwa nani?
Yaani hizi nguvu nimepewa na mkubwa wetu kanipa.
Huyo mkubwa wenu anamjua Mama Khadija?
Anamjua sana.
Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba unakuja kumfanyia hili Mama Khadija, na yeye bado akaruhusu uje ulifanye.
Nilienda kuwaomba nikamwambia naombeni nikamtoe mwanangu. Wakanipa ruksa kwa sababu yeye masharti alikiuka masharti.
Wakikupa ruhusa ya wewe kufanya vile, manake kuna kitu fulani atakuwa uwalipe, pengine labda kuna sadaka utatoa. Ni vitu gani wewe unavifanya kwa ajili ya kutoa sadaka?
Yaani hapa sasa itabidi niende nikachukue mbuzi, kondoo, jike, tuende tukatoe kafara.
Kuna kuzingatia rangi hapo.
Atakiwa mweupe asiwe na doa.
Hassani vile alivyotoka sasa hivi ameelekea kwako. Tutegemee baada ya muda gani anaweza karudi sasa kawa sawa kabisa kwamba moja kwa moja atakuwa amani yeye?
Usiku kuna dawa nitakazomuogesha.
Baada ya muda gani anakuwa tayari sasa?
Hadi kesho atakuwa tayari, atakuwa vizuri tu. Ufahamu wake utarudi kama kawaida na shughuli zake kama kawaida atafanya.
Mama wewe tunaweza tukakuita mganga mchawi.
Yaani sijui mimi mnaweza kuniita nani.
Unawaogopa waganga?
Hamna mganga anayemuogopa.
Kwamba kuna waganga ambao wewe unawazidi, unawaweza au ni nini?
Mimi sio mganga.
Sio mganga wa kienyeji.
Sio mganga wa kienyeji wala siagui mimi.
Okay. Sasa kama uagui ulijuaje kwamba Hassani yupo humu ndani?
Kuna mambo fulani, kuna dawa fulani huwa nakuwa nazo ndani ya mwili wangu. Kwa hiyo najua matukio yote. Hata hapa naweza nikakwambia tukio la kwako lolote. Nikikuangalia tu.
Hapana, mimi usiniambie. Mnasemaga vitu vinakuwa baadaye vinatisha sana. Okay. Mama, kwa haya uliyoyafanya leo unasema ulipata ruhusa ya mkubwa wenu. Je, sasa Mama Khadija hajakasirika? Na kama akikasirika hatalipa?
Hata kama akikasirika, hata akitaka kulipiza, sawa, mimi niko tayari. Sababu najua hatoweza.
Kwa nini unasema hatoweza? Na hizo nguvu unasema sio zako.
Hizi ni nguvu nilizopewa na wakubwa wangu. Manake mimi sijaenda nao kinyume, naenda nao sawa.
Ila sio zako.
Na ndio maana wananipatia nguvu.
Labda inatokea Mama Khadija amerudi huko kwa wakubwa wenu, akapewa tena hizo nguvu, si ndio anaweza akakuadhiri wewe?
Ndio tuone kama atarudi, atapewa nguvu, lakini sidhani kama zitanifikia tena mimi. Yaani hatanifikia tena, maana kashakiuka masharti. Nguvu atapewa, lakini sio zile nguvu kama za mara ya kwanza.
Za kukufikia wewe. Zile nguo walizokuwa wamevaa wale watu, kwa nini kwanza wanakuwa vile wachafu vile? Ni sheria kwamba watu wakiwa wameshachukuliwa na wachawi lazima wawe wachafu vile?
Yaani ukishasikia neno msukule, msukule kwanza haogi, msukule hali chakula ambacho unakula wewe, anakula unga. Kwa wale wanakula unga, na pale unavoona ule weusi weusi kutokuoga.
Hasani hakuwa vile, na yeye alikuwa msukule, tumueleweje hapo?
Hasani yeye kidogo usukule wake ni tofauti na wale wengine. Yaani aliogopa kumtoa msukule moja kwa moja.
Maana yake hatuwezi tukamuita msukule. Kwa kifupi Hasani tusimuite msukule.
Yaani yule alimweka tu ndani kunikomoa mimi.
Yeye anasema ni masharti ulikosea, kumbe yeye alimweka kwa makusudi kabisa.
Makusudi.
Halikuwa moja ya sharti kwamba mkimweke ndani labda kwa muda fulani ndipo mpate utajiri, au ilikuwa ni nini? Wewe ukupewa hizo taarifa?
Yaani tulikubaliana kwamba Hasani atakavyomuoa Mama Khadija ndo utajiri utafanyika. Yaani wakishakuwa mwili mmoja ndo utajiri utakuwepo. Yaani mimi nitakuwa tajiri, Hasani atakuwa tajiri na Mama Khadija atakuwa tajiri. Cha kushangaza yale masharti kayakiuka. Sasa mimi nimekasirika, mtoto mdogo hawezi kucheza na mimi.
Mama, hili jambo wewe mtaani watu watakuchukuliaje sasa kwa hayo unayoyafanya?
Walichukulia wanavyotaka kunichukulia, lakini mimi ndio hivyo nishatoa misukule.
Hawawezi kukuita mchawi.
Hata wakiniita mchawi ni sawa tu. Kwa sababu kuingia kutoa misukule sio mtu wa kawaida, wewe huwezi. Kwa mtu wa kawaida hawezi kabisa.
Ulituzuia hapa sisi tusiongee chochote, maneno yote unayaongea wewe. Ni kwa nini? Kwa sababu mara ya kwanza pale nakumbuka tuliongea maneno mengi, tulitoa taarifa kwa watazamaji, jamani kuna hili na hili, ndipo wewe ukaanza kuongea sasa. Tukawa kama tunafanya tu mahojiano ya hadharani. Leo ulituzuia tusiongee chochote, kwa nini?
Yaani hata hapa kufika leo mlikuwa mstahili kufika. Ila ni kutokana na nilikuwa nataka kumuumbua mama Khadija. Ila hii misukule ilikuwa inatakiwa kutolewa saa 8.
Manake umuone wewe na Mama Khadija basi.
Basi. Lakini kutokana na nimeenda kuongea na wakubwa huko nikaambia mimi nataka nimuumbue ili anijue mimi ni mwamba. Basi wakakubali, wakasema haina shida, nenda. Wakanipa dawa, basi nimekuja.
Wao wakubwa wenu hawaoni kama wanadhalilika kwa mtu fulani, yani mwana kikundi fulani, mwanachama akipata aibu, wao hawapati aibu.
Yeye Mama Khadija alikuwa ananichukulia mimi mtu wa chini chini kwamba sina nguvu. Sasa leo ameona nguvu zangu.
Leo Mama Khadija ameona nguvu zako. Hilo lililovaa shingoni hilo, litoe kwanza kidogo mama, watu walione. Ni nini hilo?
Ili uweze kulijua. Ili kitu kikubwa sana au nikutishie.
Basi lirudishe hilo. Hapana. Ni la nini?
Yaani ni hazina kubwa sana. Inaitwa hazina. Yaani mimi mtu yoyote hawezi kunigusa hapa.
Hilo hapo ulipomwonyesha Mama Khadija akaanza kama kutulia. Ni kwa nini?
Yaani hili lina nguvu za ajabu.
Na vile alivyokuwa anavifanya Mama Khadija ilikuwa ni nini vile vitu alivyokuwa anaonyesha?
Alikuwa ananirushia dawa za kunimaliza. Sasa alivonirushia dawa akakutana na hili.
Akashindwa yeye.
Afu akakutana na hii. Nguvu zikamuishia.
Kwa nini ameshindwa kukimbia?
Hawezi kukimbia.
Hapa hakuzuiliwa na mtu. Yaani nini kinachomzuia yeye kukimbia kuondoka eneo hili?
Yaani hili hii inamgandisha, yani inampoteza ufahamu. Akili ya kukimbia tena hawezi. Na zile dawa zake zile nguvu zinaisha.
Tunataka kujua mwafaka wa wale misukule wengine. Wale wanaenda wapi sasa? Usije kwa umewatoa alafu wakaanza kutangatanga sasa mtaani.
Wale nitawaogesha dawa usiku alafu nitawarudisha majumbani kwao.
Maana unazifahamu nyumba zao, ni watu wa hapa mjini au kuna sehemu zingine?
Yaani wale pale nikishaogesha dawa ufahamu unarudi alafu watasema. Maki hawajakatwa ulimi.
Kumbe hawajakatwa. Sasa mbona wameshindwa kuongea?
Kuna dawa fulani mpaka wapewe. Afu sikuja nazo. Kwa hiyo usiku nitawachukua, nitawaogesha dawa, wataongea vizuri tu.
Nyinyi mna siri yenu wewe na Mama Khadija kwamba kuna vitu sifanye. Uongo kweli?
Tuna vitu tusifanye, lakini tuna siri, lakini mimi naona kama hizi siri sasa zitakuja tu kuwa hadharani. Maana roho yangu ishaingia nyongo.
Mama Khadija na misukule wengine zaidi ya wale.
Kwa sasa hivi hana misukule tena, labda awatafute wengine na hawezi kuwatafuta.
Kwa hiyo hana msukule hata mmoja aliyomkata ulimi basi.
Hana.
Okay. Kuna mambo yake yeye, vifaa vyake alivyokuwa anavitumia katika kazi. Vile vifaa sasa hivi kwa yote aliyoyafanya, lakini bado anaweza kurudi kuendelea kufanya navyo kazi. Kwa nini basi usingemnyang'anya navyo?
Vile havina nguvu tena. Vile vifaa vyake havina nguvu tena. Yaani nishavizimisha vyote.
Kwa wewe unavyoona yule ni mwanachama mwenzako, labda nyinyi masharti ambayo huwa mnapewa kule. Je, anaweza kuamua kwamba mimi naacha uchawi kuanzia leo? Yaani sasa hivi akaamua mimi naacha na bado akawa mtu mwema.
Yaani kutoka kwenye uchawi inakuwa ngumu sana.
Hata kwake.
Hata kwake. Uchawi huwezi kuuacha hivi hivi.
Na yeye kashadhalilishwa, yaani hana uwezo wa kusema siataki sasa haya mambo.
Yaani hawezi kutoka kwenye uchawi.
Si anakataa kwamba nyinyi wakubwa mmeshindwa kunilinda, kwa hiyo sitaki tena kuwa mwanachama wenu.
Hawezi kutoka, uchawi huwezi kutoka hivi hivi. Uchawi una masharti magumu sana. Yaani yule ataendelea kukaa kwenye chama lakini atakuwa yuko chini yetu.
Okay, mama, kuna watazamaji hapa wanakutazama na wao ni wachawi vile vile. Hebu waambie kuhusiana na makubaliano, mtu mkikubaliana iweje ili asije wakawafika wao kama hayo mliofanyiana wewe na mwenzako Mama Khadija.
Yaani wanajua kwanza, wachawi wanajua.
Kwamba
Kuna mkishakubaliana makubaliano yenu, mmoja akikiuka anapewa adhabu.
jamani, wachawi ambao ni wafuatiliaji wa chaneli yetu, najua mnayasikia haya yote anayoongea huyu mama. Asije akawakuta haya bwana, manake haya ni mambo mengi kweli kweli. Tunaambiwa hapa mtaani kwenu kuna vitu vingi, tukiacha hili tukio ambalo tumekuwa tukilifuatilia kutoka mwanzo, tunaambiwa yapo mengi. Watu wa mtaa huu ni kawaida yenu
Kufanyeje?
haya mambo mnayofanya, kwamba kuna watu wao wanafanyiana mambo mengine makubwa kama haya.
Hapana, sisi tu.
Ni nyinyi tu.
Mimi na Mama Khadija tu ndo wakubwa hapa.
Okay, mama, kuna neno lolote la ziada la kuongea?
Ninachotaka tu kuongea ni kwamba nasisitiza tena, wamama tusiwe na tamaa. Sababu mimi tamaa ndo iloniponza. Lakini nashukuru wakubwa wangu wamenipa nguvu, nimeweza kumtoa mwanangu.
Inafika sasa zamu ya kula nyama mwanao, kama unavyokulaga nyama za watoto wa wengine, au tunasemaje, unakulaga hulagi?
Hapana, sijai kula nyama. Bado sijafikia kwenye hiyo level.
Kumbe kuna level kule, sio kwamba unaingia tu leo unaanza kupewa nyama ya mtu.
Yaani uwezi, ni kama darasa, unaanza chekechea, unaanza darasa la kwanza. Wewe usizani unaenda tu leo unapewa cheo. Kule hamna hivyo.
Mambo yanaongelewa hapa ni makubwa. Mimi siwezi kuuliza maswali yote, labda kama wewe mtazamaji una maswali mengine unaweza ukadrop hapo chini comment, ukaziandika comment zako, maswali yako ulionayo unatamani yaulizwe. Mimi nitakutana tena na huyu mama nimuulize maswali mengi. Kwa sasa kichwa changu hakina upeo wa kuuliza maswali zaidi ya haya niliyoyauliza. Kama tembea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo uwe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.